Bwana asifiwe na kusalimu tena katika jina la Yesu. Siku ya leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kuachilia au kusamehe. Kusamehe ni kitu kigumu sana kwa sababu tunapozungumza swala la kusamehe, manake unatakiwa umsamehe mtu aliyekukosea, aliyekuumiza moyo wako, aliyekusaliti. Huyo ndiye mtu anayehitaji kusamehewa. Sasa si kitu rahisi, ni kitu kigumu, lakini siku ya leo nataka nizungumze kwamba imekupasa kuachilia hao watu. Kisoma kitabu cha Zaburi sura ya 41 mstari ule wa 9. Mwandishi wa ile Zaburi anasema hivi: msiri wangu niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ndiye aliyeniinulia kisogo. Kisoma Zaburi nyingine anasema, aliyenitendea mabaya siye adui yangu, angekuwa adui yangu nisingesema, lakini ni yule rafiki yangu wa karibu yangu. Tuseme nini kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo? Mmoja ya wanafunzi wake aliyemwamini mpaka akamfanya kuwa mtunza fedha wake, yaani Yuda Iskariot, ndiye aliyekuja kumsaliti. Sasa wakati mwingine ndani yangu nasikia yani kuna mtu umeumizwa, yani na huwezi, kila unavyojaribu kumsamehe yule mtu huwezi, kwa sababu ya kila alichokufanyia. Wakati huu unapotazama video hii, nataka nikwambie msamehe huyo mtu kwa faida yako mwenyewe. Mungu anataka kuanza ukurasa mpya na wewe. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwako. Mungu anataka kukupa mwanzo mpya. Lakini Mungu kila anapotaka kufanya kitu kwako hawezi. Kuna ukuta huko ndani yako unazuia. Kuna watu bado umewaweka moyoni wanazuia kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Wakati huu unapotazama video hii, hebu achilia, msamehe kila mtu ambaye amekuumiza. Wengine tumeumizwa kwenye huduma, wengine tumeumizwa kwenye mahusiano, wengine tumeumizwa kwenye jamii tunayoishi. Katika mazingira hayo yote, siku ya leo nataka nikwambie, hebu wasamehe hao watu, waachilie. Mungu anataka kufanya kitu kwako. Mungu anataka kufanya jambo jipya. Wakati mwingine napozungumza hivi, inawezekana moyo wako unaumia, unasema mchungaji hajui kitu anachokiongea. Wengine mmeumizwa kwenye mahusiano. Inawezekana kijana alikuja kwako binti na akasema kabisa kwamba oh, tutakuwa pamoja, mkapanga vitu vingi katika mwanzo wenu wa mahusiano, na tayari moyo wako ukawa anatumaini kama mtunga Zaburi anavyosema, anasema ni mtu niliyemtumaini, na wewe pengine ukatumaini huyo ndo atakuwa mume katika maisha yako, lakini saa usiyotarajia ulikuja kugundua alishakusaliti zamani na anaendelea na mambo mengine, wala hana mpango tena na wewe, amekuacha kimya kimya. Hiyo inawezekana imeacha kidonda ndani ya moyo wako. Siku ya leo unapoitazama video hii, nataka nikwambie, achana na huyo mtu, muondoe kwenye moyo wako. Unapomuondoa kwenye moyo wako, Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Kuna mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili yako. Wakati mwingine ni vile tu hatujui. Kuna mtu unaweza ukamng'ang'ania, lakini huwezi kujua kwa nini Mungu ameacha atoke kwenye maisha yako. Inawezekana huyo hakuwa mtu sahihi kwa ajili yako, na ndio maana ameweza kukuacha hivi alivyokuacha. Kuna mtu maalum ambaye ameandaliwa kwa ajili yako binti, ambaye hata kuumiza moyo wako, ambaye atajali hisia za moyo wako, ambaye atajali machozi yako. Kwa nini kuendelea kulia kwa ajili ya mtu ambaye hata ajali machozi yako? Inawezekana wakati mwingine ulijitahidi hata kumtumia message hakujibu, unapiga simu zako hapokei. Kuanzia leo nataka nikwambie, achana naye mara moja. Usimpigie tena simu wala usimtumie tena message. Kuna muujiza Mungu ameandaa kwa ajili yako. Yupo mtu ameandaliwa kwa ajili yako. Nataka nikwambie huyo atakuwa bora kuliko hata huyo unayekaa unamlilia. Inawezekana wewe ni kijana, kuna binti pia mlipanga vitu vingi, lakini ghafla akakuacha ukasikia anaolewa na mtu mwingine. Isikuumize. Yuko Eva wa kwako ameandaliwa kwa ajili yako. Huyo atakuwa bora kuliko huyo unayemlilia wakati huu. Nataka nikwambie tu kwamba hebu achilia. Wakati mwingine ni ngumu kwa sababu watu wanaotumiza, pata picha, Yesu mwanafunzi wake ndiye anamsaliti. Unaweza ukaona si kitu rahisi. Wengine mko kwenye ndoa lakini mume wako amekusaliti na umejiridhisha kabisa na una ushahidi wa kutosha kwamba kweli mume wako amekuwa sio mwaminifu katika ndoa, kuna namna alikusaliti. Kila unavyojaribu kumsamehe huwezi, bado moyo wako una maumivu.
Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho wa Mungu akuwezeshe. Mwambie Roho wa Mungu, niondolee hili jambo ndani ya moyo wangu. Unachotakiwa kufanya wewe msamehe, alafu mambo mengine Mungu anajua atakavyoshughulika. Unajua wakati mwingine usijipiganie wewe mwenyewe, mwachie Bwana kupiganie kwenye ndoa yako. Unapomsamehe mtu aliyekukosea, hata kama ni mpenzi wako, unaruhusu Mungu aipiganie hiyo ndoa yako. Lakini unapoendelea kumshikilia, hutaona msaada wa Mungu, hutaona wokovu wa Mungu kwenye hiyo ndoa. Lakini unapoliachilia mikononi mwa Mungu na unasamehe, nataka nikwambie Mungu anaenda kuingilia kati. Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti ambacho pengine hukuwahi kukifikiria. Hata kama ni mume wako amekusaliti, nataka nikwambie msamehe tu. Biblia inasema hata mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Yesu alivyotusamehe, na wewe msamehe tu bure. Hata kama ni mke wako amekusaliti, hebu achilia msamaha. Kwa kila unayeangalia video hii, uwe ni wakati wako wa kuachilia msamaha. Wengine tumeumizwa. Inawezekana ni kwenye huduma, kiongozi wako alikuumiza, mlikuwa kwenye kwaya akakuumiza huko. Pengine ni kiongozi wako kwa namna moja ama nyingine amejeruhi moyo wako. Hiyo haijaanzia kwako. Alikuwepo Sauli, alishindana na Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni mdogo kwake, yeye ni kiongozi wakati huo yuko juu, lakini bado akataka kushindana na Daudi bila sababu, akataka kuumiza moyo wa Daudi bila sababu. Lakini mimi kitu nachotaka nikwambie wewe, wasamehe hao wote, waachilie, usiendelee tena kuwaweka moyoni mwako. Inawezekana ikawa ngumu sana, lakini utakapoona ngumu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Siwezi kusahau wakati fulani kuna mtu alikuwa ananikwaza. Nashukuru haikuwa kwenye eneo la mahusiano. Kwenye mahusiano namshukuru Mungu sijapitia changamoto za kuumizwa, lakini ilikuwa ni katika mambo tu ya kutumika. Yaani huyu mtu akawa ananikwaza tena na tena, mara kwa mara, mara kwa mara, na hata nikijiuliza kwa nini huyu mtu inakuwa hivi, nikawa sipati majibu kwa nini inakuwa hivi. Basi siku moja askofu wangu Flaston Ndabila akafundisha kwa habari ya somo hili hili la kusamehe. Nakumbuka wakati anahubiri nilikuwa siwezi hata kujizuia, machozi tu yalikuwa yananitoka. Lakini mwisho wa siku alitupa nafasi ya kuomba kwamba hebu ujiombee na umuombee huyo mtu aliyekukwaza. Na yeye askofu akaomba kwa ajili yetu. Nakumbuka hiyo siku niliinuka na nikapiga magoti kwenye kiti nilichokuwa nimekaa pale, nikashikilia kiti nikaomba. Wakati naomba, nakumbuka nilimtaja huyo mtu nikasema, Baba, umeona kabisa huyu mtu vile anavyonikosesha amani katika kukutumikia. Lakini Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu niwezeshe kumsamehe, maana kwa akili zangu siwezi. Wakati huo nilikuwa nalia sana. Unajua wakati natamka maneno hayo kitu gani kilikuwa kinatokea? Ni kama mzigo uliokuwa umenilemea ulikuwa unaniondoka. Nilikuwa natuliwa mzigo wakati naongea hayo mambo. Nataka nikwambie nawe, inawezekana ulishaumizwa kwa kiwango ambacho huwezi tena kusamehe. Mwambie Roho Mtakatifu aingilie kati. Mwambie Roho Mtakatifu asimame yeye mwenyewe, ashughulike na moyo wako ili uweze kuachilia msamaha wa kweli. Alafu utakaposamehe tu, kuna kitu kipya kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna muujiza mkubwa utalipuka. Kuna kitu kizuri Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya maisha yako. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Naitwa Leah Amos, mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Mount Zion. Tupo Mpiji Magoe, Mbezi, Dar es Salaam. Karibu na wapenda. Bwana Yesu akutunze. Bwana Yesu akugange majeraha ya moyo wako. Bwana Yesu akuponye roho yako pale ilipoumia kwa jina la Yesu. Amen.